Taqulu, kitu gani unatakiwa useme lighairi lmuslimi, kwa yule asiyekuwa Muislamu, idha atasa fahamida Allah, pindi anapochemua na akasema alhamdulillah. Maana kuna wasiokuwa Waislamu wamekaa karibu na Waislamu, wamefahamu baadhi ya vitu vya Uislamu. Sasa unaweza kumkuta mtu si Muislamu na unajua wazi huyu si Muislamu, baada ya kuchemua akasema alhamdulillah. Sasa wewe ambaye ni Muislamu watakiwa umwambie nini? Kuwa makini, maana shekhe, kuna watu hata isalamu ishehe waweza kumshangaa asiyekuwa Muislamu anaitoa vyema kumshinda aliyekuwa Muislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukimwangalia yusama John, yusama Peter. Sasa tusiingie katika upande wa salamu, eh? Tuingie katika hii mada yetu, tusije tukatoka nje kidogo. Fa innahu la yuqalu lahu, hakika huyo ambaye si Muislamu atakapochemua akasema alhamdulillah, hufai kumwambia mtu huyo yarhamukallah, eti anakurehemu Mwenyezi Mungu, hufai kumwambia. Wa innama yuqalu lahu, na hakika si vinginevyo unatakiwa umwambie mtu huyo yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Mwenyezi Mungu awaongoze nyinyi, yani mtoke kwenye ukafiri muingie ndani ya Uislamu, kisha awanyoshe na kuwatengenezea njia hiyo. Mwanielewa swali la nini hapo? Twendeni sambamba na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana lyahudu, walikuwa Mayahudi, yataatasuna inda nabiyi sallallahu alaihi wasallam, wakichemua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarjuna an yaqula lahum, wakitarajia kwamba Mtume atawaambia Mayahudi hao yarhamukumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu. Fayaqulu, bali Mtume alikuwa akiwaambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah awaongoze na awatengenezee mambo yenu. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 5038, At-Tirmidhi kaipokea kwa nambari 2739, Sheikh Albani ameisahihisha fi al-Adab al-Mufrad kwa nambari 719. Waqala Abu Tayyib rahimahullah fi Auni al-Ma'bud, na amesema Abu Tayyib Mwenyezi Mungu amrahamu katika kitabu kinachoitwa Auni al-Ma'bud mujalladi wa 13 ukurasa 257, wala yaqulu lahu, na wala ufai kuwaambia Mayahudi hao yarhamukumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu, lianna rahmata, kwa sababu ile rehma na huruma mukhtasatun bilmuminina, ni maalumu kwa wale waumini na Waislamu. Bali yad'u lahum, bali atawaombea watu hao bima yuslihu balahum min alhidayati watawfiqi liliman, kwa yale ambayo yatawapa wepesi katika kuwaongoza wao na kuwafikiwa na kuwezeshwa na Allah kuikubali imani ya Uislamu. Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine watu wanaweza kuulizana, sasa tumejua anaposema yule ambaye si Muislamu alhamdulillah, baada ya kuchemua watakiwa umwambie yahdikumullahu wa yuslih balakum, fama balu alladhina yaqrauna salama inda almu'minin, itakuwaje kwa wale ambao wenye kuitoa salamu kwa wale ambao ni Waislamu? Asiyekuwa Muislamu akikwambia asalamu alaikum wa rahmatullah, pengine akiongeza wa barakatu, wewe ni shortcut tu, wa alaika, na juu yako. Maneno ya Kiswahili, eh? Wa alaika, na juu yako, sio wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Joni. Wewe Uislamu hautufundishi hivyo. Hawa Mayahudi walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile salamu waliigeuza. Alikuwa hawamwambii Mtume assalamu alaika ya Rasulallah, wanamwambia samu alaika, Sam alaika, yani mauti juu yako Muhammad. Na mtume ni bingwa wa Kiarabu Sheikh, na yeye anawaambia wa alaika, na juu yako. Kama mimi mauti juu yangu, na wewe juu yako mauti. Tena watu wawe makini katika upande wa salamu, japokuwa si mada yangu. Kuna baadhi ya watu salamu sa alaikum, kuna baadhi ya watu wanasalimia hivyo Sheikh. Chunguza, na hasa hasa wakina mama na mabinti hao, sa alaikum warahmatullah. Yaani wewe unaona anaivunja vunja kwa sababu ya sauti ya kike, wallahi yale maneno anakuambia ni mazito sana. Sa alaikum warahmatullah, yaani maana yake kiyama juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu. Wewe itikia tu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuwa makini.